Kwenye uteuzi unaleta taswira kwanza ya kwamba Rais Dr. Hussein Mwinyi, lakini vile vile hata chama cha ACT Wazalendo ni kweli kwa pamoja wamezamilia hasa katika kuondoa matabaka na kujenga umoja wa Zanzibari, kwa sababu uteuzi na ukitazama pia sifa zenyewe za mtu ambaye ameweza kuteuliwa kwenye ile nafasi, unaona ni jambo ambalo linaakisi ule umoja ambao wanahitaji kama Wazanzibari na hasa katika namna ya kuunganisha na kuondoa matabaka ambayo kwa miongo kadhaa yaliweza kuwachelewesha katika swala zima la kuweza kupata maendeleo.
Wanasema anaweza asipite kwenye njia zile ambazo aliyekuwepo ama kuvaa viatu vyake. Je, huyu afanye nini katika kuhakikisha majukumu yake anatekeleza vizuri?
Ukitazama kikubwa ni imani yake, kwa sababu Othman Masoud Othman ni mtu ambaye siku zote amekuwa akiamini katika umoja wa Zanzibari, na vile vile ni mtu ambaye ni muumini wa falsafa za Simon Bolivar ambaye aliamini katika umoja, lakini vile vile katika kutenda haki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa akiviamini kama ambavyo Maalim Seif alikuwa akiamini katika umoja wa Zanzibari, lakini vile vile aliamini katika maridhiano. Kwa hiyo ukitazama vile vile hata uteuzi wake hawakutazama ya kwamba mtu ambaye labda ana umaarufu wa kisiasa, lakini walitazama ya kwamba yule anayependekezwa labda atawasaidia nini Wazanzibari ama ataenda kuongeza nini katika serikali ya awamu ya 8, na hasa katika swala zima la kutaka kuunganisha Wazanzibari na kuondoa mgawanyiko ambao ulikuwepo miongoni mwa Wazanzibari. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mtu ambaye anaamini hivyo na ni mtu ambaye anaamini zaidi katika umoja na hasa vile vile katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu awamu ya kwanza ambako kipindi cha Rais Shein yeye alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali, ambako kwa mara ya kwanza kulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kwa hiyo aliona faida yake, na hata ambako baadaye chama cha upinzani akikushiriki kwenye serikali, kwa aliweza kuona. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatambua umuhimu kwanza wa serikali ya umoja wa kitaifa, na mara kadhaa tulimsikia pia hata akiwa kwenye majukwaa akisema ya kwamba kila mtu ambaye anaishi visiwani Zanzibar ataelewa umoja wa dhana nzima ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, hasa katika umuhimu ule wa kuweza kuunganisha kwanza watu ili waweze kuchangia katika kuleta maendeleo.
Na hapo hapo kwenye umoja wa kitaifa amekuwa ni mtaji tosha wa kimaendeleo kule Zanzibar. Ni nini hafanyi kuhakikisha kwamba unakuwepo hapo kustawi zaidi?
Ukitazama kwa miongo kadhaa Zanzibar ilikuwa imegawanyika, na hasa ilijitokeza matabaka ambayo yalikuwa katika hasa itikadi za kisiasa, na ambavyo mtangulizi wake ambaye sasa hayati Maalim Seif alianza kuanza kuwaambia wafuasi wake kwamba ni vema sasa Wazanzibari tukazika tofauti zetu na tukawa moja na wote tukashirikiana pamoja. Kwa hiyo hata yeye anakwenda akiwa na jukumu hilo kama mwakilishi ambaye anatokana na chama cha ACT Wazalendo kwenye nafasi ile ya serikali, na katika namna ambavyo atakavyofanya kuweza kuwasaidia wale ambao ni wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini hata wengine ambao wenye mawazo mbadala ama itikadi za upinzani kuweza kutambua na kuthamini umoja wa Zanzibari na hasa katika kuzika zile tofauti. Lakini kikubwa kama ambavyo mwenyewe binafsi amekuwa akiamini ya kwamba uchaguzi si nyenzo ya kumpa mtu madaraka, isipokuwa ni nyenzo ya kuweza kumpima mtu katika utendaji wake. Na mara kadhaa tuliona alikuwa akiwahusia watu yeye mwenyewe Othman ya kwamba uchaguzi sio sababu ya kufanya machafuko ama uchaguzi sio sababu ya kuweza kutugawa Zanzibari, kwa sababu ile ni nyenzo tu ya kuweza kumpima mtu utendaji wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa anapaswa kukifanya hata kwa wale wenzake, lakini hata kwa viongozi wenzake na hasa pia wa vyama vingine vya upinzani, kuweza kuwa na fikra na itikadi ya kuelewa kwamba chaguzi zisiwe chanzo cha kufanya miaka mitano ile ambayo mtu anakuwa madarakani basi ukashindwa kushirikiana naye, hasa inapokuja katika swala zima la kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwa sasa hivi ni mteule, kesho atapishwa akiwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Bwana Masoud Shariff atakuwa na wajibu gani?
Wajibu wake ambao wa kwanza kimsingi ni kumshauri rais, kwa sababu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais ina jukumu la kumshauri rais katika utendaji na uendeshaji wa serikali wa kila siku na majukumu mengine ambayo yanaambatana na ofisi, lakini wakati fulani atakuwa anamwakilisha rais. Lakini kikubwa unaweza kusema kwa yeye, na ukitazama ambavyo Dr. Hussein anajielekeza zaidi katika uchumi wa bluu, lakini vile vile katika uchumi wa viwanda ambao utahusisha pia sekta binafsi, maana yake atakuwa na jukumu kubwa sana la kuweza kumshauri namna gani pia kuingia mikataba, hasa mikataba ambayo itakuwa na tija kwa Zanzibar, kwa sababu taaluma yake ni mwanasheria, lakini amekuwa na uzoefu mkubwa vile vile serikalini. Kwa hiyo tunaamini atamsaidia sana Rais Mwinyi katika swala zima la uingiaji wa mikataba, lakini vile vile hata kutengeneza mfumo ambao utakuwa na uwajibikaji katika sekta ya umma ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwa Wazanzibari, namna mfumo ambao unaweza kuwajibisha, kwa sababu